Jumamosi nzuri kabisa tarehe 17 mwezi wa 10 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema uongozi wa Azam FC wasema Prince Dube hauzwi. Zungwa wafariji waathirika wa mafuriko Yanga. FIFA waiadhibu Young Boys ya Uswizi. Na habari nyingine nasema Cedric Kaze asema Yanga bila makombe hiyo sio Yanga. Na Cardi B afunguka sababu ya kumsamehe Offset. Gazeti Uhuru kulidaima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Magufuli ni raha tu. Lulu ashukuru kuhusu nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Shusho atoa ujumbe mzito. Wasanii wana jambo lao Tanganyika Packers leo. Na habari nyingine nasema viongozi wa bodi wapewa somo. Msikie Irene Uwoya anasemaje? Irene Uwoya katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Uhuru kweli daima. Basi jinunulie uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Zuchu aachia kitu kipya. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Msola asema tusimpe kocha pressure. Dodoma Mbeya City hakuna mbabe. Majaliwa kubariki kongamano la michezo. Na Kurasini Hiti yataja kilichoipa taji la RBA. Klopp aihofia Everton wakicheza. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ni ligi ya Uingereza EPL. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Kaze aomba muda Yanga, ahidi kurejea Kampakampa tena Jangwani. Man United washindwa wenyewe kwa PSG. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Kaa mbali na matapeli, Dube hauzwi. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inasema kocha mpya Kaze kucheza na muda Yanga Sports Club. Kocha Kurasini Hiti atoa siri ya ubingwa. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema mabao ya Dube ya mshtua Kagere, asema hapoi hadi kieleweke. Kwa mzuka huu Kaze ataua, ataka siku 4 tu kuwapika mastaa wake. Mukoko Kalinyosi kupoa vipindi 7. Kurasini wabeba ndoo RBA. Na huko Uingereza ni big match kati ya Manchester City na Arsenal kuanzia mishale saa 1:30 usiku leo Jumamosi. Everton versus Liverpool ni leo Jumamosi huko nchini Uingereza, mechi hizo zikipigwa. Vipi Jumatatu Oktoba 20, Mtibwa versus Namungo saa 10 kamili jioni. Ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa unasema utamu EPL, mechi kali Arsenal Manchester City, Premier League Manchester City versus Arsenal leo Jumamosi saa 1:30 usiku katika dimba la Etihad. Wenger afunguka ishu ya Luis Suarez. Na gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema watapumulia mashine, mfumo wa kazi Yanga kuwapa taabu wapinzani, kuvuka mstari wa kati itakuwa shida kwao, apiga marufuku show game, ogopa matapeli, Dube haozwi. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na Mourinho asema Wenger hajawahi kunifunga.
Chelsea limpania Lionel Messi, habari kamili katika ukurasa wa 14. Simba wana jambo lao Chamazi katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege huko Chamazi leo. Soka la Azam FC la mshtua Manara, habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Bingwa. Ingekuwa hivi Yanga versus Simba isingeahirishwa, ingeungana na dabi hizi wiki hii. Everton versus Liverpool saa 8:30 mchana. Celtic versus Rangers saa 8:30 mchana. Inter Milan versus AC Milan saa 1 kamili usiku. Na gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga kazi imeanza. Kaze atangaza hali ya hatari Yanga. Asaini miaka miwili, aiweka kiporo Simba. Abadilisha majukumu Fasta Carlinhos. Apewa ndinga ya kutanua nayo da. Luis ana jambo lake Simba Sports Club. Na habari nyingine nasema epuka matapeli, Prince Dube hauzwi. Mechi 6 magoli 6. Leo ni big match Everton versus Liverpool, Manchester City versus Arsenal leo Jumamosi muda saa 1:30 usiku. Ntibazonkiza afunguka alikuwatolea nje Yanga. Namna gani wakati tayari ashasajiliwa na Dar es Salaam Young Africans? Nisomee gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na kocha Simba Sports Club asema yukaze tumpe muda tu. Upande wa magazeti ya burudani tunao gazeti Risasi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema baada ya kupotea kwa siku 60 bifu za Dudubaya zaibuliwa, polisi wamtolea tamko, na Mawasama mgonjwa wa hip hop, Nyoshi akili kufumaniwa, na mimba tatu za Mobeto kwa Mondi za mshtua Zari. Habari kamili katika ukurasa wa pili, wa 5 na 14 ndani ya gazeti hili la Risasi Jumamosi. Na gazeti hili ndilo basi linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 17 mwezi wa 10 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel.